Ndugu zangu wa Tanzania, kwa hivi karibuni tumeweza kuona mtiririko na kuibuka manabii mbalimbali na kulitabiria mabaya taifa letu. Ndugu zangu wa Tanzania, sio kwamba tunapingana na uwepo wa manabii, hapana. Manabii ni kusudi la Mungu, tunajua, na manabii hutokea kwa sababu Mungu huwa asemi na kikundi, asemi na nchi, asemi na taifa zima, bali yeye umchagua atakayeweza kumtumia katika taifa husika. Tumeona kwenye vitabu, tumeona. Lakini hivi sasa wametokea manabii mbalimbali, hususan vipindi hivi vya uchaguzi wanatokea, na sasa tumeona. Lakini nataka nikwambie, hii sasa sio mpango wa Mungu, bali kuna mipango iliyo sirini ambayo baadhi ya viongozi wa dini, manabii ambao sio waaminifu katika ulimwengu wa roho, wameungana na baadhi ya wanasiasa, tena na wanasiasa wengine. Ukitaka kujua hii sio movement ya siku mbili, ya miaka mingi. Walikuja ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini hawakuja kwa sababu wanakipenda Chama cha Mapinduzi. Walikuja kutafuta uhalali wa leo kuyasema wanayoyasema, kwamba sisi tunakipenda Chama cha Mapinduzi, sisi ni miongoni mwao. Lakini sio miongoni mwao, walitafuta uhalali. Ni chui waliokaa ndani ya kondoo na kujivisha. Nataka niwaambie Watanzania, kwa sababu wana mipango yao, mipango miovu, mipango michafu, kwa sababu ya uchu wa madaraka. Wanasiasa wameona peke yao hawawezi. Sasa wamewatafuta viongozi wa dini wasiokuwa waaminifu, wanaonunulika, wanaotumia madhabahu kuigeuza kuwa jukwaa la kisiasa, kwa sababu wanajua wanaaminika kwa wananchi. Hawa wapo wananunulika manabii, wanakodishwa manabii. Sasa kwa nini wanataka kuwatumia manabii? Siku zote katika mambo ya kijasusi kuna njia nyingi na propaganda zipo za aina nyingi. Sasa hapa watu wanakanganyika, tofauti ya propaganda nyeusi na unabii vinachanganywa. Sasa wale wanasiasa wana mipango yao, wameisuka hivi na wanajulikana, wameipanga mipango yao. Wanataka kutengeneza brainwash kwa Watanzania, kuanza kuwaaminisha taratibu kitu ambacho ni mpango. Kwenye underground move kuna mpango. Kuna mpango, kuna mpango. Sasa huu mpango ukitokea, nini kifanyike ili Watanzania wajue kimetokea? Ndio wanakodiwa manabii sasa. Wanaanza kutabiri. Wanatabiri mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Na wakisha tabiri manabii wa ndani, hawa wanasiasa wanavuka mipaka, wanaenda kukodi manabii wa nchi jirani na nchi zingine. Wanatabiri kile kile ili kuthibitisha unabii huo, na baadaye watayatenda walioyapanga katika ulimwengu wao wa siri. Uzuri viongozi wa dini ni wa kwetu hapa Tanzania, wana familia, tunajuana. Wengine wanasema, wananipigia simu. Wanapigia simu na watu wengine, bwana, kuna mpango wa baadhi ya viongozi wa dini kuelekea uchaguzi, wamejipanga kuja na matamko, kuja na nabii kuhakikisha mpango wao unakuwa sawa na wale wanasiasa wanatimiza malengo yao kisiasa. Sasa wanafanyaje ili wananchi wawapende hawa watu? Wanatumia propaganda nyeusi. Kweli hakuna anayependa mambo ya utekaji. Utekaji upo na umetokea, atakayesema hujatokea akili zake haziko sawa sawa. Lakini wametekwa, wametekwa, wameumia wanasiasa, wafanyabiashara na watu wengine hawajulikani, yani wametokea tu wanateseka. Na serikali yetu na jeshi la polisi wanapambana usiku na mchana kujua. Maana watu wenye mipango ya siri wana mambo yao mengi wanayatengeneza kuichonganisha serikali na Watanzania kwa sababu ya uchu wao wa kimadaraka. Ndugu zangu wa Tanzania, nataka niwaambie katika roho na kweli, hizi nabii ni mpango wa kijasusi uko chini underground. Nataka niwaambie jeshi letu liko imara na makini sana, wanafuatilia kila hatua. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko makini, na sisi vijana Tusiwe bendera fata upepo tukaongeza tukabakia na ushabiki, nabii kasema, nabii kasema. Tutafakari maneno. Kwa nini kutabiri mabaya tu? Tanzania tumekutwa na maafa. Milima imeporomoka huko, Watanzania wamekufa, meli zimezama, magari yanapata ajali, magonjwa yametokea. Mbona manabii hawakutokea kutabiri kwamba sasa kule Kiteto kule maporomoko yatatokea, serikali tunatabiri mchukue hatua? Lakini wanatabiri vipindi vya chaguzi, wanatabiri vifo na machafuko, kwa sababu mipango yao iko kwenye vifo na machafuko. Kama ni kufa ni mpango wa Mungu, watu wanakufa. Lakini wanatabiri tu watakufa viongozi wa kitaifa wakubwa sana, watakufa, watakufa. Why? Wanapanga nini kwenye kifo hawa? Machafuko, machafuko. Huku manabii wanatabiri machafuko, huku wanasiasa wale wanachochea machafuko. Na nadhani unapata concept hapa. Kwa hiyo Watanzania tuwe makini. Tumeona viongozi wa dini katika nchi jirani kina Joseph Kony, tumeona kina Kibwetere, tumeona ndugu zetu Kenya. Na wao walikuwa ni viongozi wa dini walioaminiwa na waumini wao, lakini walipelekea mataifa yao kufikia walipofika na wameacha makovu makubwa. Sasa wewe shabikia ukiamini matatizo yakija kwamba walioshabikia hawatodhurika, watadhurika ambao hawakushabikia. Hapana. Na wewe upo hatarini, mimi nipo hatarini, kizazi chetu kipo hatarini, taifa letu liko hatarini. Tuweke imani pembeni, tusimame na uzalendo, taifa liwe mbele. Watanzania na vijana wenzangu, tusiwe ushabiki wa mitandaoni. Linapotokea mimi na wewe vijana tuna nguvu ya kukimbia. Je, umewaza kuhusu mama yako kule kijijini? Umewaza kuhusu bibi yako kule kijijini? Umewaza kuhusu baba na babu yako? Umewaza kuhusu mwanao wa miaka 3? Kwa hiyo hawa manabii tuwanyoshie vidole, manabii wa kukodiwa. Sio wote, wapo wanajulikana manabii wa kukodiwa. Wanajulikana manabii wa kukodiwa. Lazima tuonyeshe vidole, tuseme nyinyi mmekodiwa, tuachieni taifa letu la Tanzania libaki kuwa salama. Uchaguzi ni jambo la kikatiba. Kila baada ya miaka 5 ni utaratibu, ndio utaratibu. Asanteni sana.